Jambo la kwanza ninachotaka kukizungumza, nizungumze tu kwamba ndugu zanguni niliwaambia, unapokuwa mwanasiasa ni lazima uwe na kitu kinachoitwa kumbukumbu na ahadi ambazo umeweza kuziweka kama mwanasiasa. Mimi kama mwanaharakati huru na haki ya kuweza kuyasanua yote na kuyaweka sawa. Tundu Antipas Lissu amepoteza uelekeo katika uwanja wa kisiasa. Amepoteza dira ya uelekeo katika uwanja huu wa kisiasa. Mimi leo alipofanya press nikadhani atakuja kuzungumzia mambo yake ya maandamano, mambo alivyokwenda na alikofikia, lakini amekuja kuzungumzia swala zima la ya yeye kudhuriwa, kupigwa risasi. Amewatuhumu watu ambao yeye binafsi ushahidi hana, kwa sababu hajafanya investigation ya aina yoyote, kwa sababu huwezi kufanya investigation kipindi ambacho ama uchunguzi ukiwa wewe mwenyewe umeukimbiza ushahidi mmoja wapo. Ushahidi mmoja wapo dereva wake amemkimbiza, yuko Ubelgiji na amempa ile kibali cha kwa yeye ni mkimbizi. Huo ndio ushahidi mmoja wapo, yeye kaukimbiza kaupeleka Ubelgiji, kwa sababu jiulizeni dereva wake yuko wapi? Dereva wake yuko na familia yake, wapo Ubelgiji, kwa sababu familia ya Tundu Lissu iko Ubelgiji. Sasa nataka tuanzie hapa kwanza. Asilalamike kwamba serikali sijui imeshindwa kuchukua hatua, serikali imeshindwa kumsaidia. Kwanza aanze kusaidia yeye kwanza kutoa ushirikiano wa kumrudisha dereva wake kwa ajili ya kuja kutoa ushahidi. La kwanza hilo hapo. Akishafanikisha hiyo, serikali naye itaweza kumsikiliza. Si kama serikali kazi yake, jukumu lake halijafanywa kazi. Sio kila kitu kinachofanywa na serikali kazi kijitokeze nje kiweze kuzungumza. Nina imani kwa usikivu wa serikali yangu jukumu lake atakuwa kazi, lakini mimi niseme tu ukweli kwamba kwa sababu kilisemwacho kimo, dereva wake yupo, kwa madai ya watu wanasema wamemuona yuko huko Ubelgiji, na yupo na familia yake, na maana ana mkewe pamoja na watoto wake. Na mtoto wake mmoja ambaye amempa jina la Mrema anaitwa Agostino. Mtoto wake wote huko wako nje. Ndio ambaye aliwazungumza kwamba alipigiwa simu na kadhalika. Moja kwa moja sasa tuende kwenye nafasi ambayo yeye ametumia nafasi kuweza kumchafua kaka yetu Paul Makonda. Lakini pia mimi nilichoumia zaidi, Makonda ni mwanasiasa. Anaweza akachafuliwa akavumilia, lakini kuna athari kubwa sana ambayo ameweza kuifanya Tundu Antipas Lissu. Ni kosa kubwa sana la kiufundi, kosa la kiufundi. Ndio maana nasema muda mwingine naweza nisimlaumu, ila kutokana na yeye ubongo wake unapoishia kufikiria huenda ukawa ni hapo. Unajua hata kama una kesi na bwana Ahmed Kombo hakuna tatizo. Ahmed Kombo utampeleka mahakamani, mtarudi, mtazungumza, kwisha kazi. Lakini unapokuwa na kesi na kampuni, ushanifahamu? Hatujui ni kweli au sio kweli, yani maneno yake, lakini mimi siwezi kuthibitisha kwa sababu sina ushahidi. Na nitumie nafasi hii kwanza kuchukizwa kwa Tundu Antipas Lissu kwa kutaka kutufukuzia wawekezaji wetu kwa kumpakaza ama kuipakaza matope kampuni ya Tigo. Nimechukizwa binafsi kwa Tundu Antipas Lissu kuipaka matope kampuni ya Tigo. Kampuni ya Tigo imeajiri mamilioni ya Watanzania nchi nzima. Imeajiri mamilioni ya Watanzania. Leo hii utakapomletea mambo yako ya kuweza kujipatia fedha kwa njia hiyo, maana hapo ni sawasawa anatafuta fedha kwa mifumo hiyo. Na maana akiwapiga pressure Tigo, Tigo watakaa chini, watatoa fedha. Ndicho anachokiwaza Tundu Antipas Lissu. Lakini hakumbuki Tigo na wao wakiendelea kusimamia msimamo wao, wakiona kwamba wanawachafua, kwa sababu wanamchafua Tundu Lissu hana hela. Hata Tigo akisema wapige faini leo, Tundu Lissu hana hela kulipa Tundu, yani kuwalipa watu Tigo. Hata wadhamini wake wanaomdhamini hawana fedha za kuwalipa Tigo. Kwa anachokifanya Tundu Lissu ni kuweza kuichafua kampuni ya Tigo. Kampuni hii ya Tigo ina watu zaidi ya milioni nzima na kuendelea wafanyakazi. Vijana wengi wa Kitanzania wameajiriwa katika kampuni za Tigo. Vijana wengi wa Kitanzania wanajitolea, wanalipwa kwa commission kwenye kampuni ya Tigo. Mimi mwenyewe kipindi cha nyuma nimeshawahi kufanya kazi huko. Kwa hiyo ni mmoja wa mnufaika wa kampuni ile. Nilishafanya kazi kipindi cha nyuma, miaka ya nyuma, kipindi na baada ya kumaliza masomo yangu nilifanya kazi kidogo kwa miezi kadhaa ya kujitolea. Ushanifahamu? Kwa tunapozungumzia mitandao hii ya simu, mtandao huu wa simu ni mtandao ambao umeshika kasi kubwa sana katika taifa letu, na ni mtandao ambao sisi wa Tanzania tunautegemea kwa kiasi kikubwa. Kama tunavyoona sasa hivi umeingia mpaka hapa Unguja, una ushirikiano na Zantel, na ndio maana inaitwa Zantel Tigo ama Tigo Zantel. Ukiwa bara utaita Zantel Tigo, ukiwa visiwani utaita Zantel Tigo, ukiwa bara utaita Tigo Zantel. Kwa hiyo anachotafuta Tundu Lissu ni kuona kuichafua hii kampuni ili mradi Impe fedha, lakini akumbuke kwamba anapoizungumzia vibaya kampuni hii, yeye binafsi kesho na kesho kutwa hata akiambiwa aje alipe faini, uwezo huo Tundu Lissu utakuwa hana. Mimi nitumie nafasi moja tu niwaambie ndugu zangu wahusika wa kampuni hii ya Tigo. Mimi kama mwanaharakati huru nimesema nitasimama imara kuitetea taifa langu, nitasimama imara kuwatetea wawekezaji ambao wanaunga mkono juhudi ya serikali yetu, na wanaunga mkono mafanikio makubwa yanayofanywa labda na rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Niseme niwaambie tu kampuni ya Tigo pia tunashindwa kuingia in deep kwa sababu hatuna details za kutosha kuhusu tuhuma ambazo wanazowatuhumu. Natoa wito kwa kampuni ya Tigo, tutafuteni, tuambieni anayoyasema Tundu Lissu ni kweli. Sisi kama wanaharakati tutasimama imara kuwatetea kwa ajili ya kulinda maslahi mapana ya watu waliopata ajira kupitia kampuni ya Tigo. Tuelezeni kuna nini? Huyu anatafuta nini? Anayoyasema ni ya kweli kwa ushahidi gani? Kampuni ya Tigo tunawapa nafasi hiyo. Ni mimi na ndugu yangu Joseph Yona tutayasanua, tutayaweka wazi. Tundu Lissu kwetu ni sawasawa na piritoni ndogo, tunamudu. Haimaanishi Tundu Lissu ni piritoni, hapana. Ila saizi tuliomweka kwa sababu bado ukomavu wa kisiasa bado hana. Yeye ana mihemko. Yeye ana mihemko, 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 mihemko. Kwa hiyo natumia nafasi hii kuambia kampuni ya Tigo, aliyosema Tundu Lissu sio ya kuyakalia kimya. Muna wanasheria wenu. Lakini pia sisi kama wanaharakati tunahitaji kumjibu Tundu Antipas Lissu. Tupeni nafasi, tupeni ushirikiano ili mradi mtu kama huyu ifikie hatua, watu wengine kama hawa wafikie hatua wasimamishe kuchafua makampuni yaliyokuwa katika taifa letu. Rais wetu Samia Suluhu Hassan anahangaika kuwaleta wawekezaji katika taifa hili la Tanzania. Lakini wanasiasa huwa anawaambia wanasiasa wasiokuwa na nia njema wapo, hususan wanatoka upinzani katika chama hicho. Napoongea hivi sasa, Tundu Lissu si mtu mwenye nia njema na taifa. Kwa nini nazungumza? Anapoichafua Tigo, Tigo ikachukizwa na yale mambo, ikafikia hatua wakakasirika hata kuwekeza katika taifa kwa sababu wamechafuliwa, wamewachafua vibaya sana. Yaani Tigo imechafuliwa siku hii ya leo. Kwa hiyo kitakachotokea ni kitu gani? Wakiamua Tigo kufunga ofisi zao katika nchi ya Tanzania, na maana itafunga sehemu zote mbili, Zanzibar pamoja na huku Tanzania bara. Ushanifahamu? Wakishafunga, Watanzania wengi watakosa ajira. Watanzania wengi watakosa ajira kwa kiasi kikubwa. Maana Tigo ni mtandao ambao ni tegemezi katika taifa. Ni mtandao wa pili au wa kwanza au wa tatu, wote inawezekana, wa kwanza, wa pili, wa tatu, nategemea kwa sababu data kamili sina, ni mtandao penye watu wengi bado sijafahamu. Ila Tigo hakuna asiyefahamu, bazi kwenda bazi ni bure. Tumeanza kuifahamu zamani. Kwa hiyo niwaambie tu Tigo, msikubali kuchafuliwa na mtu kama huyu. Kama angekuwa na kesi, mahakama ingezungumza. Na kwa nini kesi haipeleke huko kama si uhuni? Kwa nini kesi haipeleke huko? Anasema eti mahakama za Profesa Juma haziwezi kutenda haki. Huko anakotaka kwenda, andiko anakotaka kwenda kwa ajili ya kwenda kuwachafua zaidi. Kwa hiyo kampuni ya Tigo mimi tunawapa nafasi hii, tupeni details zake, nini, wapi na wapi yeye kama yeye, kwa ajili ya kuweza kujibu yale ambayo wao yeye ameweza kuyafanya. Hatua ya kwanza, kupima uwezo wa Tundu Lissu. Niliwaambia kwamba huyu mtu ana matatizo yake yeye binafsi, na hawa watu hawana nia njema na taifa letu. Tukizungumza hivi huwa mtuelewi. Hivi Mtanzania halali mwenye kiu ya kuongoza Watanzania atavizia akakamate ndege nchi nyingine, Marekani sio nchi gani? Mtanzania mwenye uchungu na taifa anayejinasibu kwamba yeye anataka nafasi ya urais, Tundu Antipas Lissu ametia nia kwenda kuifungulia kesi serikali ya Tanzania kwa lengo eti ndege zikisafiri yeye akazuia. Hii akili maji. Hivi wewe unajinasibu wewe unasema leo hii unahitaji kuwa rais wa nchi kupitia Chadema, wewe Tundu Lissu. Leo hii wewe unataka kuihujumu serikali hiyo hiyo kwa kuwa unadai hiyo senti yako, sijajua unadai kweli au ni uzushi tu, unakwenda kuizuia ndege ili serikali ikulipe wakati wewe ulipaswa uwe mfano wa kuigwa. Kama kweli una uchungu na taifa lako, ulipaswa uwe mfano wa kuigwa. Hicho kiasi cha fedha unachokidai ungesamehe kwa ajili ya taifa. Mangapi umelipwa na Rais Samia Suluhu Hassan? Ni mengi tu. Sembuse tu posho tu ya bungeni tu moja ndogo tu. Tena sio posho yote. Kipande tu cha posho ndio nataka kwenda kuzuia ndege kwa sababu ya kipande cha posho. Leo hii tukikupa nchi, si utaenda kuuza vitu vyote? Tukikupa nchi utaenda kuuza vitu vyote. Kwa mimi nataka kuambia Watanzania, ninapozungumza baadhi ya wanasiasa wa upinzani Hususan chama hiki ambacho tunachokizungumzia. Hawana nia njema. Mungu anaanza kuwaumbua. Anaanza kuumbua kwa mifumo hii, wanaanza kutoa siri zao na nia zao na nia yao. Hata kama unaidai serikali, kwa nini ukavizie ndege kule? Kwa nini ukaikamatishe ndege? Hasara kwetu sisi peke yetu? Hapana, hasara hadi kwako wewe mwenyewe. Kwa mimi niseme tu kitu kimoja. Watanzania leo hii mmeweza kusanuka, mmeweza kuelewa akili aliyokuwa nayo Tundu Antipas Lissu. Hana nia njema na taifa hili. Akisimama eti anaomba kura kwa niaba kuwahudumia Watanzania, aje kuwa rais. Hatuwezi kuwa na rais mwenye kuwaza kuuza rasilimali za nchi. Daktari Samia hajawahi kuwaza hata siku moja, wala mtu yoyote Mtanzania ambaye ana uchungu na taifa lake hajawahi kuwaza kuuza mali za Mtanzania. Alafu huyu huyu anakuja kusimama eti anataka kugombea nafasi ya urais kupitia tiketi ya Chadema. Watanzania wampe kura mtu ambaye anataka kuuza mali za Watanzania. Hapa nimemuona kweli Tundu Lissu alizungumza bila kufikiri. Alizungumza bila kufikiri. Jambo la kwanza, anahujumu taifa. Kwa nini nasema anahujumu taifa? Swala la kwenda yeye kuleta kavizie ndege sehemu fulani, ndege na deni alilodai ni vitu viwili tofauti. Sijui kama anadai. Kwa sababu wameshatoka kwenye maandamano, wana hoja za kimaandamano zimewashinda, wameamua kuhamia upande wa pili wa kutaka kuichafua serikali na kuchafua kampuni ya Tigo. Sasa hivi wanaingia kwa wawekezaji na kwa mali ambazo zimewekeza na serikali. Washatoka kwenye utekaji, wameshatoka kwenye maandamano, sasa hivi wanakuja na ajenda mpya. Ajenda mpya ndio hiyo ambayo wao binafsi wameweza kuja nayo. Kwa mimi ninachojaribu kukisema, Tundu Lissu hafai kupewa nchi hata siku moja, hafai kuwa rais hata siku moja, kwa sababu anawaza kuuza mali za Watanzania, kwa sababu ile ni kodi ya Watanzania. Serikali kazi yake, jukumu lake kubwa ni kusimamia tu. Ina maana ndege hii ikienda kuuzwa, ile sio mali tu ya serikali, ile ni mali ya kila mmoja, ni kodi za wananchi. Hivi mwananchi unakubali vipi ndege yako ikakamatwe sehemu kwa sababu Tundu Lissu anadai pesa yake? Alafu huyo huyo anasema na uchungu na wananchi. Hivi naingia akilini kweli? Maana anasema anaenda kufungua kesi huko nje ili mradi ndege iweze kukamatwa. Alivyosema Tundu Lissu ni hivyo. Sasa ndege inakamatwa, anaikomoa serikali na wakomoa wananchi. Ile pesa ni ya serikali. Pesa imetokana na kodi za wananchi. Serikali jukumu lake ni kusimamia. Serikali haina pesa kusema inatengeneza ini labda ina mfumo wake, yani ina mfumo wake inajitengenezea tu fedha yenyewe. Hapana. Serikali jukumu lake ni kukusanya kodi kwa wananchi kwa ajili ya maendeleo mbalimbali. Tundu Lissu anakwenda kuchukua mali ya wananchi, anataka amewekea kesi mali ya wananchi ambayo ni mali ni ndege. Ile ndege ni ya Watanzania. Ndege tu sio ya Tulia Ackson. Ndege wala sio ya kaka yetu alikuwa kipindi kile speaker. Ndege sio ya Dr. Samia. Ndege ni ya Watanzania. Kila Mtanzania ile ndege ni ya kwake. Kila Mtanzania anayepita ndege kuona inaruka ajue ni ya kwake. Si ndege ya mtu mmoja. Leo Tundu Lissu anatia nia anaenda kufungua kesi nje kwa ajili ya kukamata ndege ile. Alafu anadai kwamba yeye anataka kugombea urais. Ni rais gani anayetaka kuuza mali zake mwenyewe ama mali za wananchi wake? Kwa mimi tu niseme kitu kimoja wananchi. Huyu mtu anapaswa apimwe akili. Anachokizungumza kina uzito gani ama kina uwepesi gani? Kwa sababu vitu ambavyo amevizungumza mimi mwenyewe binafsi nimemshangaa kidogo. Mgombea wa urais tiketi ya Chadema mwaka 2020 anataka kukamata ndege za Watanzania zilizotokana na kodi ya Watanzania nje kwa sababu anadai kisenti chake kidogo. Ni maajabu ya hali ya juu. Nimeshtushwa na nimeshangazwa kwa kiasi kikubwa. Kikubwa yangu mimi alikuwa ni hayo, na nimetoa wito kwa kampuni ya Tigo kuweza wasikubali kuchafuka, wasikubali kuchafuliwa kwa watu wadogo tu, wahuni wachache tu, wasikubali kabisa kuchafuliwa. La kaka Makonda sitoliongelea kwa sababu huu ni mchezo wa kisiasa na imani anachafuliwa tu. Kwa kimsingi kwamba sasa hawana pa kushika, wanaangalia washike wapi, wamekimbilia kwenye makampuni na wanakimbilia kutaka kushika ndege zetu kwa ajili ya kwenda kuuza, wakati yeye mwenyewe ni Mtanzania, kodi yake yenyewe imechangia. Sio mwenzetu labda atakuwa halipi kodi, ndio maana hana uchungu na zile ndege. Sisi tukiziona zinapita tunajiproud, bwana, kodi yangu inapita juu, kwa sababu kitu chochote unachoona kimefanyika na serikali jua ni kodi ya Watanzania. We Mtanzania unakubali vipi Tundu Lissu akazuie ndege yako Marekani?
Mtanzania unakubali vipi huyo mgombea wa urais ya Chadema Tundu Antipas Lissu leo hii anayekuomba wewe kura zako kwa ajili ya kugombea nafasi yake ya Chadema mwaka 2020 alikuomba na ina maana anaweza akarudi tena kukuomba. Leo hii anachukua ndege ya kodi yako anaenda kuizuia kule. Kuna muda mwingine wananchi mimi wanawaambia, lakini leo mmepata kunielewa na nimeongea kwa utulivu wa kiasi kikubwa. Nina imani mmenielewa nia ya Chadema kupitia makamu mwenyekiti wao na nia ya Tundu Antipas Lissu ndo hiyo. Sina la ziada, niseme asanteni kwa kunisikiliza.